Mtazamaji wa Bunge TV, hujambo na karibu katika matangazo mbashara ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo hii leo Agosti 27 ni Bunge la 12 mkutano wa 16 kikao cha kwanza, na hii ni ungo ya pili. Nikukumbushe tu pale awali asubuhi na mapema kulikuwa na kipindi cha maswali na majibu na kufuatiwa basi na ile kamati, hoja za kamati iliyohusu kupokea taarifa ya kamati maalum ya iliyoundwa na kuchunguza mgogoro ardhi kati ya mwekezaji kwenye shamba la Malonje na vijiji vilivyozunguka shamba hilo ikiwemo kijiji cha Sikaunga katika jimbo la Kwela. Taratibu za bunge ndio zinavyoendelea hivi sasa, na anayeongoza basi shughuli hizi kwa jioni hii ni Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson, ambaye anakwenda kukaa katika sehemu yake pale kwa ajili ya moja kwa moja kuanza matangazo haya ya jioni. Nikukumbushe tu kutokana na taarifa hiyo, wabunge na wanakamati kwa pamoja walijadiliana ili kufikia maadhimio kwa ajili ya kutatua mgogoro huu ambao umeleta athari, mtazamaji. Na sasa tuanze
Mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria ya Shule ya Sheria Tanzania wa mwaka 2024, yaani The Law School of Tanzania Amendment Bill 2024, kusomwa mara ya pili.
Mheshimiwa wabunge, mswada umeshasomwa mara ya pili. Sasa ni mwite Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria, Mheshimiwa Profesa Palamagamba John Mwaluko Aidan Kabudi.
Mheshimiwa Spika, awali ya yote na kwa kuwa ni mara yangu ya kwanza kuzungumza mbele ya bunge lako tukufu, naomba nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Rahimu kwa kuniwezesha kusimama leo mbele ya bunge lako tukufu kwa mara yangu ya kwanza tangu nilipoteuliwa na kuapishwa kutumikia nafasi ya Waziri wa Katiba na Sheria tarehe 15 Agosti mwaka 2024. Mheshimiwa Spika, kipekee kabisa namshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa imani yake kubwa kwangu na kwa kuona ni vyema nimsaidie katika nafasi hii ya Waziri wa Katiba na Sheria. Namwahidi Mheshimiwa Rais kwamba nitatekeleza majukumu haya aliyonipa kwa nguvu zangu zote, kwa moyo wangu wote na kwa akili zangu zote kwa maslahi mapana ya taifa letu. Mheshimiwa Spika, aidha nawashukuru na kuwapongeza Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa Mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Doto Mashaka Biteko, Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, pamoja na mawaziri na manaibu waziri wote kwa kazi kubwa wanaoifanya katika kuwaletea maendeleo wananchi wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa namna ya kipekee nimshukuru mtangulizi wangu Balozi Dr. Pindi Hazara Chana, Mbunge, Waziri wa Maliasili na Utalii. Mheshimiwa Spika, nitakuwa mchoyo wa shukurani nisipokushukuru wewe binafsi Mheshimiwa Spika kwa kunipongeza na kwa ushirikiano ambao nimeupata kuanzia kwenye kamati ya Utawala, Katiba na Sheria na sasa katika mkutano huu. Kwa namna ya kipekee na kupongeza wewe binafsi kwa kutekeleza kwa umahiri na ufanisi mkubwa majukumu ya Rais wa Umoja wa Mabunge Duniani, yani IPU. Juzi nilipokuona Beijing, furaha yangu ilikuwa kubwa sana. Mheshimiwa Spika, picha ile itunze sana na kupongeza sana na nakushukuru sana. Mheshimiwa Spika, nawapongeza pia naibu spika na waheshimiwa wenyeviti wa bunge kwa kuongoza na kusimamia vikao na mijadala ndani ya bunge letu kwa umahiri na kwa kuzingatia sheria na kanuni zinazoliongoza bunge hili. Ninawapongeza pia waheshimiwa wabunge kwa kuendelea kutekeleza ipasavyo wajibu wao wa kikatiba wa kutunga sheria, kuisimamia na kuishauri serikali. Aidha, nawashukuru sana kwa ushirikiano mnaonipa.
Hii ni wizara yenu, wakati wote milango yake ipo wazi. Mheshimiwa Spika, ninaishukuru ofisi ya Bunge ikiongozwa na Katibu wa Bunge Bi Nenelwa Joyce Mwihambi NDC na watumishi wote wa Bunge kwa ushirikiano wanaonipa toka nilipoteuliwa tena kuwa Waziri wa Katiba na Sheria. Mheshimiwa Spika, nichukue fursa hii pia kumpongeza Mheshimiwa Hamza Said Johari kwa kuaminiwa na Mheshimiwa Rais na kuteuliwa kuwa mwanasheria mkuu wa serikali, na namwahidi ushirikiano katika utekelezaji wa majukumu yake. Mheshimiwa Spika, utekelezaji wa majukumu yangu unategemea watendaji walio chini yangu. Kwa namna ya kipekee nimpongeze ndugu Eliakim Chacha Maswi, Katibu Mkuu wa Wizara ya Katiba na Sheria, kwa kuaminiwa na Mheshimiwa Rais na kutumika katika nafasi hii, na nimtakie mafanikio mema. Aidha, nampongeza Dr. Franklin Jason Rwezimula, Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Katiba na Sheria, pamoja na kuipongeza management yote ya wizara na watumishi wote kwa ushirikiano wanaonipa kutekeleza majukumu yangu. Mheshimiwa Spika, naomba kutumia fursa hii kuungana na bunge lako tukufu katika kumshukuru kwa dhati Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuliletea taifa letu maendeleo makubwa na kutekeleza miradi ya mikakati ya kimaendeleo na kuboresha huduma mbalimbali ikiwemo elimu, afya, maji na kadhalika. Mengi yamefanyika chini ya uongozi wake na sote ni mashahidi wa jitihada anazochukua katika kuiongoza na kuitangaza nchi yetu kimataifa ili kuendelea kuwaletea maendeleo wananchi wote kwa ujumla, bila kusahau falsafa yake ya 4R, yani maridhiano, ustahimilivu, mabadiliko na ujenzi mpya, ambazo zimekuwa nguzo muhimu katika kuimarisha utawala wa sheria na utawala bora nchini. Mheshimiwa Spika, kuhusu mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria ya Shule ya Sheria Tanzania mwaka 2024, The Law School of Tanzania Amendment Bill 2024, ambao uko mbele ya bunge lako tukufu, napenda kuishukuru sana kamati ya kudumu ya Bunge ya Utawala, Katiba na Sheria inayoongozwa na mwenyekiti Mheshimiwa Dr. Joseph Kizito Mhagama Mbunge pamoja na wajumbe wa kamati hii kwa ushirikiano na ushauri waliotupatia wakati wa kupitia na kuchambua mswada huu mbele ya kamati hiyo. Kamati hii ilifanya kazi kubwa na nzuri sana ya kuchambua mswada huu kwa umakini na kuishauri serikali kuboresha mswada huu. Serikali imezingatia ushauri wa kamati na imeleta jedwali la marekebisho kwa kuzingatia ushauri huo muhimu wa kamati. Mheshimiwa Spika, sheria inayopendekezwa kurekebishwa kupitia mswada huu kama ilivyowasilishwa bungeni ni sheria ya Shule ya Sheria Tanzania. Madhumuni ya mswada huu yanalenga kuzipatia ufumbuzi changamoto mbalimbali zilizobainika katika utekelezaji wa masharti ya sheria hii, ikiwa ni pamoja na kuongeza wigo wa shule kutoa mafunzo ya kozi nyingine maalum za mafunzo ya sheria. Hiyo ni pamoja na kuondoa sharti la kila mhitimu wa shahada ya sheria kulazimika kupitia na kufaulu masomo ya sheria kwa vitendo hata kama hakusudii kufanya kazi za wanasheria katika utumishi wa umma. Mheshimiwa Spika, mswada huu umegawanyika katika sehemu mbili, ambapo sehemu ya kwanza inahusu masharti ya utangulizi yanayojumuisha jina la mswada na namna ambavyo masharti mbalimbali yanapendekezwa kurekebishwa. Mheshimiwa Spika, sehemu ya pili ya mswada inahusu marekebisho yanayopendekezwa katika vifungu mbalimbali vya sheria kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kifungu cha pili kinapendekezwa kurekebishwa ili kubainisha watu wanaosimamiwa na sheria hiyo. Aidha, inavyoonekana katika jedwali la marekebisho, kifungu cha tatu kinapendekezwa kurekebisha ili kuweka tafsiri ya neno mafunzo maalum kwa lengo la kuhakikisha hakuna tashwishwi katika uelewa dhana hiyo kama inavyopendekezwa katika mswada. Aidha, kifungu cha tano kinapendekezwa kurekebishwa kwa kupanua wigo wa majukumu ya Shule ya Sheria Tanzania ili kujumuisha jukumu la kutoa mafunzo maalum katika sekta ya sheria. Kifungu cha nane kinapendekezwa kurekebisha kwa kuondoa sharti la majukumu ya wakurugenzi kuainishwa katika kanuni na badala yake kuainishwa katika muundo wa utumishi. Lengo la marekebisho haya ni kuhakikisha kuwa sheria inazingatia nyaraka sahihi zinazoainisha majukumu ya wakurugenzi. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 9 kifungu kidogo cha pili kinapendekezwa kurekebisha kwa kumwondoa mkuu wa shule kuwa katibu wa kamati ya mafunzo ya wanasheria kwa vitendo na mitihani na badala yake kumweka naibu mkuu wa shule anayehusika na mafunzo kuwa katibu. Madhumuni ya marekebisho haya ni kuimarisha ufanisi wa utekelezaji wa majukumu ya kamati hiyo, kwa kuwa naibu mkuu wa shule anayehusika na mafunzo ndiye mwenye jukumu mahususi la kusimamia masuala ya mafunzo na mitihani katika shule ya sheria. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 9 kifungu kidogo cha 4 kinapendekeza kurekebishwa Kwa kubainisha muda wa ujumbe wa wajumbe wa kamati ya mafunzo ya wanasheria kwa vitendo na mitihani. Lengo la marekebisho haya ni kuhakikisha kuwa muda wa wajumbe kuhudumu unatamkwa bayana katika sheria. Aidha, kifungu kipya cha 13A kubwa kinapendekezwa kuongezwa ili kutambua katika sheria nafasi ya naibu mkuu wa shule anayehusika na mafunzo na naibu mkuu wa shule anayehusika na utawala. Marekebisho haya yanalenga kutambua nafasi hizi muhimu katika uongozi wa shule ya sheria ambazo kwa sasa hazijatambuliwa katika sheria. Mheshimiwa Spika, kupitia jedwali la marekebisho, kifungu cha 11 kinapendekezwa kurekebishwa ili kuweka masharti kuhusu sifa za wanafunzi wanaoweza kudahiliwa kwa ajili ya mafunzo maalum. Marekebisho haya yanalenga kuhakikisha kuwa sifa za wanafunzi zinabainishwa wazi katika mtaala wa mafunzo husika. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 15 kinapendekezwa ili kurekebisha kwa kubadili muundo wa bodi ya shule ya sheria ili kujumuisha wajumbe wa taaluma nyingine muhimu ambao si wanasheria. Kifungu hicho pia kinarekebishwa ili kuongeza uwakilishi wa taasisi zinazotoa mafunzo ya sheria na zinazosimamia mafunzo ya sheria katika ngazi zisizo za shahada na wadau wengine wa sheria. Aidha, kifungu kidogo cha 3 kinaainisha mamlaka ya uteuzi ya wajumbe wa bodi ambao hawaingii kwa nafasi zao za madaraka. Pia kifungu cha 17 kinapendekezwa kurekebishwa kwa kubainisha kuwa wajumbe wa bodi watalipwa posho kadiri itakavyoamriwa na msajili wa hazina. Lengo la marekebisho haya ni kutambua nafasi ya msajili wa hazina katika kuamua kiwango cha posho na stahili za wajumbe wa bodi. Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo haya na kwa mara nyingine tena, ninaomba bunge lako tukufu liujadili mswada huu wa sheria ya marekebisho ya sheria ya shule ya sheria Tanzania wa mwaka 2024, The Law School of Tanzania Amendment Bill 2024, na kuupitisha katika hatua ya kusomwa kwa mara ya pili na ya tatu, na hatimaye marekebisho yanayopendekezwa yawe sehemu ya sheria za nchi hii. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono. Asante sana Mheshimiwa Waziri kwa wasilisho hilo. Kama ilivyo ada, waheshimiwa wabunge, nimwite sasa mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Utawala, Katiba na Sheria. Kwa niaba yake makamu mwenyekiti Mheshimiwa Florent Laurent Kyombo.
Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha maoni na ushauri wa Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Utawala, Katiba na Sheria kuhusu mswada wa sheria ya marekebisho ya Shule ya Sheria Tanzania ya mwaka 2024, The Law School of Tanzania Amendment Bill 2024. Utangulizi. Maelezo ya awali na hadithi za rejea. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 95 kifungu kidogo cha 5 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Februari 2023, naomba kuwasilisha maoni ya Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Utawala, Katiba na Sheria kuhusu mswada wa marekebisho ya sheria ya Shule ya Sheria Tanzania wa mwaka 2024, The Law School of Tanzania Amendment Bill 2024. Mheshimiwa Spika, kwa kuzingatia masharti ya kanuni ya 93 kifungu kidogo cha pili ya kanuni ya kudumu ya Bunge, mswada huu ulisomwa bungeni mara ya kwanza katika mkutano wa 14 kikao cha 13 kwenye Bunge la 12 tarehe 15 Februari 2024. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 97 kifungu kidogo cha kwanza ikisomwa pamoja na kanuni ya 136 kifungu kidogo cha 14 na kifungu cha 7 kifungu kidogo cha kwanza b cha nyongeza ya 8 ya kanuni za kudumu za Bunge ulioelekeza mswada huu kwenye Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Utawala, Katiba na Sheria ili ufanyiwe uchambuzi na kujadiliwa kwa kina. Naomba kulijulisha bunge lako tukufu kwamba kamati imeuchambua na kuujadili mswada huu kwa kuzingatia katiba, sheria mbalimbali pamoja na kanuni za kudumu za Bunge. Namna kamati ilivyotekeleza jukumu la uchambuzi wa mswada. Mheshimiwa Spika, katika kutekeleza jukumu hilo, kamati ilikutana na serikali tarehe 14 Agosti 2024 ili kupokea maelezo ya Mheshimiwa Balozi Dr. Pindi Hazara Chana aliyekuwa Waziri wa Katiba na Sheria kuhusu maudhui ya mswada huu. Baada ya kamati kupatiwa maelezo ya serikali, wajumbe walipata fursa ya kuuliza maswali na kupata maelezo ya ufafanuzi katika ibara mbalimbali za mswada. Mheshimiwa Spika, kwa kuzingatia kanuni ya 97 kifungu kidogo cha pili ya kanuni za kudumu za Bunge za kamati ilifanya mikutano ya kusikiliza maoni ya wadau, yani public hearings, kuanzia tarehe 15 hadi tarehe 16 Agosti 2024 ili kupokea maoni yao kuhusu mswada huu. Aidha, kamati ilipokea maoni kwa njia ya mtandao kutoka kwa watu na makundi mbalimbali ya wadau ambao hawakuweza kufika mbele ya kamati kuwasilisha maoni yao. Nawashukuru wadau wote waliotoa maoni yao ili kuboresha mswada huu. Mheshimiwa Spika, baada ya hatua hiyo, wajumbe wa kamati walipata fursa tena ya kujadili maudhui ya mswada kwa kuzingatia maelezo ya aliyekuwa Waziri wa Katiba na Sheria na kwa kuzingatia maoni ya wadau. Mnamo tarehe 22 Agosti 2024, kamati ilikutana na Mheshimiwa Profesa Palamagamba John Aidan Mwaluko Kabudi, mbunge, waziri wa Katiba na Sheria, ambaye alijibu hoja mbalimbali zilizoibuliwa na wajumbe na kamati kuhusu mswada huu. Mheshimiwa Spika, baada ya hatua hiyo, nilizingatia masharti ya kanuni ya 98 kifungu kidogo cha kwanza ya kanuni za kudumu za Bunge na kukujulisha rasmi kwamba kamati imekamilisha uchambuzi wa mswada ili ujadiliwe bungeni. Uchambuzi wa mswada. Mheshimiwa Spika, kamati ilichambua mswada wa marekebisho ya sheria ya shule ya sheria wa mwaka 2024 ukiwa umegawanyika katika sehemu kuu mbili kwa lengo la kutatua changamoto ambazo zimejitokeza katika utekelezaji wa sheria hiyo na kuboresha masharti yanayopendekezwa katika mswada. Mheshimiwa Spika, sehemu ya kwanza ya mswada inayohusu masharti ya utangulizi inaundwa na ibara ya kwanza inayoeleza jina fupi la mswada na inayoeleza marekebisho yanayofanyika katika sheria hiyo. Mheshimiwa Spika, sehemu ya pili ya mswada inapendekeza kufanya marekebisho katika ibara ya pili hadi ibara ya 8 ya mswada huu. Maudhui ya marekebisho ya sheria hii. Mheshimiwa Spika, wakati tunafanya uchambuzi wa mswada huu pamoja na maelezo ya Waziri wa Katiba na Sheria, kamati ilibaini changamoto na mapungufu katika ibara mbalimbali zinazopendekezwa kufanyiwa marekebisho kama zilivyowasilishwa na mtoa hoja. Mheshimiwa Spika, ibara ya tatu inapendekeza kurekebisha kifungu cha 5 kinachoainisha majukumu ya shule kwa kuongeza haya mpya ya K inayoipa shule ya sheria jukumu la kuendesha mafunzo mengine yoyote mahususi katika sekta ya sheria. Lengo linalokusudiwa ni kuongeza wigo wa mafunzo yanayoweza kutolewa na shule ya sheria. Mheshimiwa Spika, ibara ya 7 inapendekeza kurekebisha kifungu cha 15 kinachoanzisha bodi ya uongozi wa shule kwa kukifuta na kukiandika upya kifungu kidogo cha kwanza. Marekebisho yanayopendekezwa yanahusisha a, kuongeza idadi ya wajumbe kutoka 6 hadi 9 nje ya katibu. Lengo ni kufikia idadi inayotakiwa kwa mujibu wa maelekezo ya serikali na NACTVET, pamoja na kuhusisha makundi tofauti tofauti kuwa sehemu ya bodi ya shule. B, kumwondoa mjumbe kutoka taasisi ya msaada wa kisheria miongoni mwa wajumbe wa bodi hiyo. C, kumwondoa jaji kiongozi na badala yake kumweka msajili wa mahakama ya rufani. D, kubadili mtivo wa kitivo cha sheria cha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuwa mtivo wa kitivo cha sheria au hamidi wa shule kuu ya sheria kutoka taasisi yoyote ya elimu ya juu. Lengo hapa ni kuongeza wigo wa taasisi za elimu ya juu zinazoweza kutoa mjumbe na kutambua mabadiliko yanayofanyika katika baadhi ya vyuo ambavyo vina vitivo vya sheria, havina vitivo vya sheria bali vina shule za sheria. E, kubadili rais wa chama cha mawakili wa Tanganyika kuwa mjumbe mmoja kutoka baraza la uongozi wa chama cha mawakili Tanganyika. Lengo ni kuruhusu kuteuliwa ama rais wa chama au kiongozi mwingine wa chama ambaye ni mjumbe wa baraza la uongozi. F, kuwaongeza mkurugenzi anayehusika na masuala ya huduma za sheria kutoka Wizara ya Katiba na Sheria, mjumbe kutoka chama cha wafanyakazi wa shule, mjumbe anayewakilisha chama cha mawakili wa serikali na mjumbe anayewakilisha wanafunzi na mjumbe mmoja kutoka miongoni mwa wahitimu wa shahada ya fedha, mipango, rasilimali watu na utawala. Lengo likiwa ni kuwahusisha wafanyakazi, wanafunzi, wizara inayosimamia shule na watu wengine wasio wanasheria kushiriki katika bodi ya uongozi wa shule. G, kumpa waziri jukumu la kuteua wajumbe wote isipokuwa wale wanaoingia kwa nafasi zao waliotajwa katika kipengele cha A hadi C kwa kifungu kinachopendekezwa. Maoni na ushauri wa kamati. Mheshimiwa Spika, kwa sehemu kubwa kamati imekubaliana na mapendekezo ya mswada yaliyowasilishwa na serikali isipokuwa kwa baadhi ya maeneo ambayo wajumbe wa kamati walitolea maoni, mapendekezo na kufanya marekebisho ya msingi ili kuboresha mswada huu kama inavyofafanuliwa katika haya zinazofuata. Marekebisho ya ibara ya 3 ya mswada. Mheshimiwa Spika, kamati ilishauri kuwepo kwa tafsiri ya mahususi ya maneno specialized training ili mawanda ya mafunzo yanayotarajiwa kutolewa yakafahamika. Aidha, kamati ilishauri kuweka bayana sifa za mwanafunzi wa mafunzo mahususi. Serikali ilieleza kamati kuwa marekebisho yatafanyika kwenye kifungu cha 11 kwa kuongeza kifungu kidogo cha pili kitakachoeleza sifa hizo. Tunaipongeza serikali kwa kukubali ushauri na kuleta marekebisho kwa kuzingatia ushauri uliotolewa na kamati. Marekebisho ya ibara ya 7 ya mswada. Mheshimiwa Spika, Kamati ilikuwa na maoni kuwa kwenye marekebisho ya kifungu cha 15 kinachohusisha wajumbe wa bodi ya shule ya sheria, Rais wa Chama cha Mawakili Tanganyika abaki kuwa mjumbe na kuingia kwa nafasi yake, pamoja na mjumbe mwingine kutoka Chama cha Mawakili Tanganyika miongoni mwa wanachama wa chama hicho. Serikali ilieleza kuwa kwa namna bodi ya shule ya sheria ilivyo, bodi hiyo itakuwa na mawakili watatu ambao ni naibu mwanasheria mkuu wa serikali, mwakilishi kutoka Chama cha Mawakili wa Serikali na mwakilishi kutoka Chama cha Mawakili Tanganyika ambaye ni mwanachama wa chama hicho. Aidha, ilieleza kuwa rais wa Chama cha Mawakili Tanganyika kwa nafasi yake tayari ni mjumbe katika baadhi ya bodi na majopo ya kitaaluma, ikiwepo bodi ya ithibati ya wapatanishi na wasuluhishi, bodi ya parole, bodi ya uongozi wa Chama cha Mawakili Tanganyika, yani University of Dar es Salaam School of Law Board. Serikali ilieleza kuwa yapo maelezo ya msajili wa hazina yanayokataza mtu mmoja kuwa na mjumbe wa bodi zaidi ya tatu, hivyo marekebisho haya yanalenga kuendana na miongozo ya serikali. Kwa msingi huo, utaratibu unaopendekezwa unatoa nafasi kwa wajumbe wa baraza la uongozi wa Chama cha Mawakili Tanganyika kupendekeza jina watakaloona linafaa miongoni mwao. Mheshimiwa Spika, kamati bado inadhani upo umuhimu wa rais wa Chama cha Mawakili wa Tanganyika na mjumbe mmoja akitoka miongoni mwa wanachama wa chama hicho kuwepo kwenye bodi ya shule ya sheria. Kwa muktadha huo, kamati imeandaa jedwali la marekebisho ya sheria inayozingatia maoni hayo. Mheshimiwa Spika, kamati pia ilipendekeza mjumbe anayependekezwa kutoka miongoni mwa wahitimu wa shahada ya fedha, mipango, rasilimali watu na utawala awe na uzoefu kwenye maeneo hayo usiopungua miaka 3. Tunaipongeza serikali kwa kukubali ushauri na kuleta marekebisho ya kuzingatia ushauri uliotolewa na kamati. Hitimisho. Shukrani. Mheshimiwa Spika, napenda kuchukua nafasi hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa wajumbe wa kamati kwa kujadili na kuchambua mswada huu ili kuboresha maudhui yaliyomo katika marekebisho yanayopendekezwa. Kwa umuhimu wa mchango wao katika kushughulikia mswada huu, naomba orodha ya wajumbe wa kamati hii iingie katika kumbukumbu rasmi za Bunge. Mheshimiwa Spika, aidha kwa upekee kamati inampongeza na kumshukuru Mheshimiwa Profesa Palamagamba John Aidan Mwaluko Kabudi, mbunge, kwa kuaminiwa na Mheshimiwa Rais na kuteuliwa kuwa waziri wa Katiba na Sheria na kwa ushirikiano mkubwa aliyoupatia kamati. Kiupekee kamati inamshukuru kwa ushirikiano wake aliyekuwa waziri wa Katiba na Sheria Mheshimiwa Balozi Dr. Pindi Azara Chana, mbunge, na inampongeza kwa kuendelea kuaminiwa na Mheshimiwa Rais kwa kuteuliwa kwake kuwa waziri wa Maliasili na Utalii, na kamati inamtakia utendaji mwema katika majukumu mapya aliyopangiwa. Mheshimiwa Spika, kamati inampongeza na kumshukuru Mheshimiwa Jumanne Abdalla Sagini, mbunge, naibu waziri wa Katiba na Sheria, kwa kuendelea kuaminiwa na Mheshimiwa Rais na kwa ushirikiano aliopatia kamati. Kamati pia inampongeza ndugu Eliakim Chacha Maswi kwa kuteuliwa kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Katiba na Sheria. Kipekee kamati inamshukuru kwa ushirikiano wake aliyekuwa katibu mkuu wa wizara hiyo ya Katiba na Sheria ndugu Mary Gaspar Makonda, na inampongeza kwa kuendelea kuaminiwa na Mheshimiwa Rais kwa kuteuliwa kwake kuwa katibu tawala wa mkoa wa Ruvuma. Aidha, kamati inawashukuru watendaji wote wa serikali kwa ushirikiano wao wa dhati katika kuyafanyia kazi maoni na mapendekezo ya kamati. Mheshimiwa Spika, nawashukuru watumishi wote wa ofisi ya Bunge chini ya uongozi thabiti wa Katibu wa Bunge ndugu Nenelwa J. Muhambi NDC, na kwa upekee sekretarieti ya kamati kwa uratibu wa shughuli za kamati hadi kukamilika kwa taarifa hii. Msimamo wa kamati kuhusu hoja. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, kamati inalishauri bunge lako tukufu kuujadili, kuukubali na kuupitisha mswada huu pamoja na jedwali la marekebisho kama ilivyowasilishwa na mtoa hoja. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha, naunga mkono hoja.
Asante sana Makamu Mwenyekiti kwa wasilisho hilo. Waheshimiwa wajumbe, nayo majina hapa ya wabunge ambao wameomba kuchangia. Tutaanza na Mheshimiwa Edward Ole Lekaita, atafuatiwa na Mheshimiwa Abdullah Ali Mwinyi, Mheshimiwa Seif Hamis Gulamali ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa nafasi. Tumshukuru Mwenyezi Mungu ametupa afya njema na tuko hapa salama. Mheshimiwa Spika, tumpongeze Profesa Kabudi kwa kuteuliwa na kuaminiwa. Mpongeze Mwanasheria Mkuu wa Serikali Na Katibu Mkuu Wizara ya Katiba na Sheria. Hao wote ni wapya, tunawapongezeni sana na kuwashukuru kwa kazi ambayo mmekuwa mnafanya na kamati. Mheshimiwa Spika, niwapongeze pia walimu wangu wa Law School. Na Mheshimiwa Spika, mimi na wewe tumekutana Law School. Nilikuwa mwanafunzi wa kwanza wa Law School. Kwa hivyo kwa kweli kwa kutambua kazi walizokuwa wanafanya walimu wangu wote wale, nawapongeza sana, akiwemo Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, vifungu vinavyobadilishwa ni vichache sana, viko kama 7 tu, lakini nia ni kuleta majawabu kwa changamoto ambazo shule ya sheria ya Tanzania imekuwa ikipitia. Naambiwa tangu sisi tupite huko karibu miaka 16 iliyopita hivi, na siku hizi kuna cohort naambiwa mpaka ziko mpaka 40, na kuna wanafunzi wengi sana hapa wa law school wamepita law school. Na kwa kweli wakati tunaanza sisi na matarajio yetu tulikuwa tunatamani Law School of Tanzania kama ilivyo kwenye dira yake kwamba iwe ni taasisi ama kituo bora ya utoaji wa mafunzo ya wanasheria kwa vitendo barani Afrika. Hiyo ndio imekuwa dream yetu. Na kwa kweli mabadiliko haya huenda ikatusaidia tuende huko, kwa sababu inatibu baadhi ya changamoto zilizokuwepo kama alivyosema mwenyekiti wetu wa kamati. Mheshimiwa Spika, utakumbuka Law School of Tanzania ilivyoanza mara ya kwanza 2007, sheria ilivyopita ilimfanya kila mtu ambaye ni graduate wa sheria when u practice, uhitaji ku practice ama utake upende usipende, ilikuwa lazima uende Law School of Tanzania, ambaye si sawa. Nadhani mantiki yake ilikuwa ni ku replace ile oral exam ya zamani ambayo kimsingi ilikuwa ni wawale tu ambao walikuwa wana practice, lakini kwa sababu pia kulikuwa na kusudi jingine kubwa, ukilinganisha wale ambao walikuwa wanaapia kwenye ile mitihani ile ya oral ambaye mtu anaweza kafaulu kwa dakika 30 ama lisaa. Shule ya sheria, baada ya watu kugraduate kwenye shule zetu mbalimbali za sheria, mnapita sehemu moja mnapikwa hivi ili mtengenezwe kwa ajili ya soko huko huko duniani. Nadhani ndio ilikuwa mantiki yake. Kwa hivyo marekebisho ya kifungu cha ibara ya pili ya mswada ambayo inarekebisha ni kujaribu kuondoa hilo sharti kama alivyoeleza mjumbe wetu wa kamati. Kwa hiyo kwa marekebisho yaliyopo sasa itakuwa sio lazima, itakuwa kwa wale tu ambao wana practice, ambao ni mawakili wa kujitegemea, mawakili wa serikali na mahakimu ambao kwa kweli ndio wana practice. Kuwe una lazima wao waende huko, lakini mwingine ambaye anataka tu kuwa lawyer wa in-house lawyer ambaye hahitaji kupractice wala hahitaji kwenda mahakamani isiwe lazima, kwa sababu hii sheria ilikuwa inafanya LLB degree ionekane kwamba ni incomplete. Ukimaliza LLB ama degree yako ya sheria ni kawa incomplete mpaka uende Law School of Tanzania. Kwa hiyo kuondoa sharti hilo imefungua sasa fursa kuto kuwalazimisha wale wengine. Kwa hiyo marekebisho hayo kwa kweli itatibu changamoto ambayo imekuwepo ya muda mrefu sana. Lakini nyingine, ibara ya 3 ambayo inabadilisha kifungu cha 5 kama walivyosema, inaipa Law School of Tanzania ambaye dira yake ilikuwa ni kubwa sana. Kama tunataka kufanya iwe ni center of excellence, ni lazima iwe na jukumu zaidi ya lile la kutrain wanafunzi wa shule ya sheria Tanzania. Iweze kutoa specialized courses kama paralegals na wengine, kwa sababu mkifanya hivyo mtafanya chuo kama kozi zake zikiwa nzuri, hata watu kutoka nchi zingine wanaweza kuja Law School of Tanzania na wakajifunza, alafu tukawa tumeachieve ile dream yetu ya kuwa a center of excellence in Africa. Haiwezi kuwa center of excellence in Africa kama hakuna wanafunzi kutoka vyuo vingine kuja kwenye Law School of Tanzania. Kama mantiki tulimaanisha iwe ni Tanzania, basi tungeandika kwenye dira kwamba tunataka iwe ni center of excellence kwa masuala ya kisheria Tanzania, lakini tulikuwa na bigger dream, na ili iweze kufanya hivyo, ndio maana mabadiliko hayo kifungu cha 5 inawezesha Law School of Tanzania Hivyo, lakini kama walivyosema wengine, kuongeza sasa structure kidogo kama hawa ma deputy principals na pia marekebisho ya sheria. Unajua ilivyoundwa hii sheria, Mheshimiwa Spika, kifungu cha 5 sasa cha sheria mama katika kutengeneza sasa ile governing board assumption ilikuwa ni Chuo Kikuu cha Dar es Salaam peke yake ndio ina exist, lakini sasa tuna vyuo vingi sana. Kwa hiyo kuendelea kusema Dean School of Law University of Dar es Salaam ilikuwa sio fair. Kwa hiyo kuondoa hili na kusema mwakilishi anayetokana na faculties of law kutoka vyuo vingine inafanya iwe broad zaidi. Kwa hiyo ni requirement ambayo ni muhimu sana. Lakini Mheshimiwa Spika, niseme kidogo kuhusu kifungu ambacho hasa kamati ilileta jedwali na ambayo naona pia serikali imeleta jedwali hapa, kukubaliana kumwacha President wa Tanganyika Law Society kuwa kwenye Governing Council ya Law School of Tanzania. Tukiheshimu Tanganyika Law Society, hakuna a better respect kuliko kwenda na mtu ambaye ni president wa society, tena ambaye anachaguliwa na wanasheria wote wale. Kwa hivyo kwa kweli niishukuru serikali, Profesa Kabudi, kwamba baada ya kamati imeleta jedwali mmekubali, kwa sababu kiukweli chama cha wanasheria wa Tanganyika Law Society ni chombo muhimu sana kwetu sote, na kwa sababu tunataka law school iwe na wanasheria wengi sana, sio vibaya wakaanza kumjua president wao, na pia tupate contribution ya Tanganyika Law Society kupitia kwa rais wao. Ile ya kumleta tu memba mwingine ilikuwa ni kubelittle Tanganyika Law Society. Kwa hiyo kwa kweli serikali na kamati tuko at par kwamba abaki kwa cheo chake na kwa heshima ya Tanganyika Law Society. Kwa hiyo hapo hakuna controversy kubwa. Mheshimiwa Spika, jingine ambayo ni la jumla sasa, Profesa Kabudi, tulitegemea sana iki chuo isiwe tu ni another theoretical college kama zilivyo zingine huko. Tunataka practice zaidi tuone, ili tuandae wanasheria ambao ni competitive, wanasheria ambao wanaweza kwenda mahakama yoyote hapa duniani na wakaonyesha excellence zao kwa mafunzo ambayo wanapata kwenye shule ya sheria. Lakini ili kufikia lengo hilo lazima somehow hii shule ya Law School of Tanzania iwe autonomous kidogo. Unajua hatuwezi kuwa center of excellence kama hatuna uhuru kupitia chuo hiki cha kuwaleta wataalamu wote Afrika ambao ni wazuri, wawe wanatembelea shule hii na kutoa courses mbalimbali. Tukifanya hivyo ndio tunaelekea huko kuwa kituo bora cha utoaji wa mafunzo ya wanasheria kwa vitendo na tukajulikana kule Afrika. Kwa hivyo hii shule, the more autonomous it becomes, inasaidia sana. Principal Law School leo wanaweza wakaa wakaleta the best lawyers wa train mawakili wetu hawa. Kwa hiyo tukielekea huko nadhani itajenga aina ya taasisi ambayo tuna nani. Lakini Mheshimiwa Spika, siku hizi naambiwa siku hizi University of Dar es Salaam pia wanaitwa ni law school. Sijui inaitwa ile Faculty of Law, naambiwa na yenyewe siku hizi inaitwa law school. Sasa maybe ili kuondoa hii confusion kwamba Law School of Tanzania, University of Dar es Salaam Faculty of Law na zingine kuitwa Faculties of Law, maybe tuende direction waliochukua Uganda ya kutengeneza taasisi ambayo inaitwa Law Development Center kama ilivyo kwenye dira ya. Asante sana Mheshimiwa Spika, na naunga mkono hoja na nishawishi bunge tupitishe sheria hii kwa haraka na kwa sauti kubwa sana. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Mheshimiwa Abdullah Ali Mwinyi. Mheshimiwa Seif Hamis Gulamali atafuatiwa na Mheshimiwa Godwin Kunambi. Mtoa hoja ajiandae.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Binafsi kwanza nitumie nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Waziri Palamagamba Aidan Kabudi Profesa kwa kupewa nafasi tena, kwa kuaminiwa kwa mara nyingine kupata nafasi ya kuwa waziri wa sheria na katiba. Mheshimiwa Rais hajakosea. Hongera sana Mheshimiwa Profesa kwa uteuzi huu. Lakini pili, nitumie fursa hii Mheshimiwa Spika, nimpongeze mwalimu wangu, alikuwa akinifundisha shuleni, Chuoni alikuwa akinifunza DG, not DG, Hamza Johari. Hongera sana kwa kupata uteuzi huu wa kuwa mwanasheria mkuu wa serikali. Una deserve toka ukiwa mwalimu kule chuoni, lakini baadaye ukawa DG wa masuala ya mambo ya ndege, lakini pia leo umekuwa mwanasheria mkuu wa serikali na tumeungana nawe ndani humu bungeni. Hapo zamani ulikuwa mwalimu na mimi mwanafunzi, na leo mwalimu na mwanafunzi wote tuko mjengoni humu. Hongera sana. Kwa hiyo matunda yanaonekana. Mheshimiwa Spika, kwanza nitumie fursa hii Mheshimiwa Spika, kwenye maboresho ya sheria shule ya sheria, niwapongeze wizara pamoja na taasisi zake kuwa na kuwa flexible katika kuboresha hizi sheria na vifungu mbalimbali kuhusiana na shule ya sheria kama ambavyo watangulizi walivyoweza kuelezea. Pamoja na mabadiliko ambayo yameletwa hapa kwenye huu mswada wa Waziri Mheshimiwa Profesa Palamagamba Kabudi, lakini pia kwenye kamati yetu tumedebate kwa muda na tunakushukuru Mheshimiwa Palamagamba Kabudi kwa kuwa flexible kukubaliana, lakini pia kwenda pamoja na mawazo ya kamati na hasa vifungu mbalimbali ambavyo tumekuwa tukivipitia kwa pamoja na kukubaliana kwa pamoja, hasa kuangalia vifungu kama vifungu vya sheria katika shule ya sheria, kifungu cha 4, kifungu cha 5, cha 8, cha 9, kifungu cha 11, lakini hata kifungu cha 15 ambacho kinaunda wajumbe wa bodi. Kama ambavyo tulivyokuwa tukijadili kwa pamoja kwenye kamati, tumeona ule muundo wa bodi, na wakati mwingine tulikuwa tunafikiria au mlikuwa mnafikiria kumuondoa labda rais yule wa TLS, lakini baada ya debate kubwa pamoja tukakubaliana tumwache rais wa TLS kwa sababu hakuna sababu za msingi za kumuondoa, na kwa sababu bodi yenyewe inajumuisha wataalamu wa sheria ambao pia wamo ambao wanatoka serikalini, ambao wanatoka wizarani, lakini pia msaidizi wa ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, lakini pia na wadau wengineo kwa pamoja, na tunaamini kabisa kwamba uwepo wake pia utaleta ufanisi katika kuhakikisha kwamba shule ya sheria inaimarika zaidi. Lakini tumekubaliana pia na baadhi ya vifungu hasa katika kitengo kile cha kuongeza Dean of Students kutoka katika recognized higher institution au college ambayo inahusika na masuala ya kisheria. Manake hapo mwanzo mlikuwa mnaainisha moja kwa moja University of Dar es Salaam, na kwa sasa hivi kwa sababu nchi yetu pia, Mheshimiwa Profesa na mwenyekiti wa Bunge, mwenyekiti wetu wa Mheshimiwa Spika, sasa hivi Tanzania tumekuwa na vyuo vingi sana ambavyo kimsingi na vyenyewe vinatoa masuala haya yanayohusu sheria. Kwa hiyo zamani tulikuwa tuna chuo kimoja University of Dar es Salaam, lakini leo tunavyo vyuo kama University of Dodoma, tunacho chuo kule Mwanza na maeneo mbalimbali, zaidi ya vyuo kadhaa 10 zaidi vikitoa shule ya sheria. Kwa hiyo vikitoa masuala ya sheria. Kwa hiyo kuna haja ya Dean of Students wa kutoka katika maeneo mbalimbali wakawa na usawa pamoja katika kupata uteuzi katika kushiriki katika muundo wa hii shule, kuwa wajumbe wa bodi katika shule ya sheria. Kwa hiyo mimi binafsi nakupongeza wizara kwa kuwa na utayari na kukubaliana na maoni ya kamati kwamba hao wajumbe wawepo, lakini pia wale ambao wanatambuliwa kwa nafasi zao wawepo, lakini pia kumpa nafasi waziri kuteua baadhi ya wajumbe kutoka katika taasisi zingine ambazo hazihusiani na masuala ya sheria. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, binafsi ninampongeza wizara lakini pia na kamati kwa kazi nzuri tulioifanya kwa muda hapa wiki mbili zilizokuwepo hapa bungeni kwa ajili ya kuchakata kupitia kamati yetu ya Katiba na Utawala na Sheria. Mheshimiwa Spika, binafsi nikupongeze kwa kunipa nafasi ya kuingia kwenye hii kamati ya Utawala, Katiba na Sheria. Naanza kuelewa vifungu mbalimbali. Kwa hiyo masuala haya ya sheria hapo awali nilikuwa nimeshayasahau, lakini uliponirudisha umeanza kunirudisha shule sasa, kwanza kupitia kifungu kimoja baada ya kingine. Nimeanza kuwa mbobezi kwenye masuala haya, masuala ya Tawala, Katiba na Sheria. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ninaunga mkono hoja na naunga mkono mswada uliowasilishwa hapa na Mheshimiwa Spika. Asante sana.
Asante sana. Mheshimiwa Godwin Kunambi mtoa hoja ajiandae.
Asante Mheshimiwa Spika. Mimi nianze na shukrani. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais hasa katika mabadiliko mbalimbali anayoyafanya kwenye taifa letu hasa ya usuyo sheria. Mheshimiwa Spika, lakini pia nimpongeze Profesa Kabudi kwa kupata dhamana hiyo tena ya kuwa waziri wa Katiba na Sheria. Lakini pia nimpongeze mwanasheria wa serikali mteule, sio mtu mteule sasa ana practice yuko hapa ndani. Mheshimiwa Spika, nakupongeza sana kakaangu, na kwa kweli kutazama ni kijana unaishia ishia, lakini tunaamini kwamba una fresh mind in a changing world. Kwa hiyo bunge letu litanufaika sana uwepo wako hapa bungeni. Mheshimiwa Spika, mimi nijielekeze katika maeneo mawili. Eneo la kwanza, Mheshimiwa Spika, ni eneo la marekebisho ya kifungu cha pili ambacho chenyewe kinapendekezwa kurekebishwa ili kubaini watu wanaosimamiwa na sheria hiyo. Mheshimiwa Spika, hapo awali ni kweli ilikuwa ni takwa la kisheria kwamba kijana au mtu yeyote aliyehitimu mafunzo ya sheria shahada ya kwanza analazimika kupita shule ya sheria. Mheshimiwa Spika, sio wote wangependa kuwa mawakili, sio wote wangependa kuwa mahakimu, sio wote wangependa kuwa majaji na sio wote wangependa kuwa wa mawakili wa serikali. Mheshimiwa Spika, sisi nchi yetu ni ziko miongoni mwa nchi 56 katika Commonwealth countries, nchi ambazo zipo miongoni mwa nchi ambazo ziko kwenye nchi za Jumuiya ya Madola, nchi 56. Na nchi zote za Jumuiya ya Madola tunafuata sana mfumo wa sheria unaotumika kule Uingereza. Wenzetu Uingereza wana makundi mawili kwenye sheria. Wana barrister na solicitor. Barrister yeye kazi yake ni kwenda mahakamani, anafanya kazi kama wakili. Lakini solicitor yeye anaweza kufanya kazi ya kuandaa tu nyaraka za kisheria, lakini pia anaweza kuwa legal officer. Sasa Mheshimiwa Spika, leo hii tunaona kitendo cha takwa la kisheria kwamba lazima mtu aliyehitimu shahada ya sheria apite law school. Kwa kweli kuna baadhi ya watu hawakutendewa haki, Mheshimiwa Spika. Mwingine anasoma sheria angependa kuwa legal officer. Sasa si lazima sana. Sasa naona mabadiliko haya yanakwenda kupanua wigo mkubwa katika tasnia hii ya sheria, Mheshimiwa Spika. Lakini eneo lingine, Mheshimiwa Spika, ambalo nataka ni compliment mchango wangu ni kwamba, Mheshimiwa Spika, eneo la marekebisho ya kifungu cha 5 kinachopanua wigo wa majukumu na kuongeza jukumu la kutoa mafunzo maalum ya sheria. Mheshimiwa Spika, eneo hili na niombe niseme kidogo. Tunavyoona sasa shule ya sheria inakwenda kutoa mafunzo maalum, nadhani pia itakuwa fursa ya serikali kwa hasa ukizingatia masuala ya haki jinai na utawala bora. Juzi tunafahamu mwaka 2003 tuna waraka mkuu wa utumishi wa umma namba 1 wa mwaka 2023 uliotolewa tarehe 30 Oktoba 2023 kuhusu matumizi ya madaraka ya ukamataji wa watuhumiwa. Mheshimiwa Spika, nadhani semina ambazo zinatolewa kwa waheshimiwa wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa hazitoshi. Sasa hii eneo ambalo linaenda kutoa mafunzo maalum kwa serikali nayo ingetumia fursa hii kupeleka wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya mara tu wanavyoteuliwa waende kwenye mafunzo maalum na sio semina. Maana leo hii tunashuhudia mambo haya bado yanaendelea ya ukiukwaji wa haki jinai. Mathalan, jana jioni pale jimboni kwangu Mlimba, Mheshimiwa Spika, majira ya saa 12, Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Morogoro akimwagiza Mheshimiwa DC wa Kilombero kwenye mkutano wa hadhara akamate wananchi. Wamekamatwa mpaka sasa wananchi 11 na wakiwemo wananchi wanne, Mheshimiwa diwani, mwenyekiti wa kijiji, mtendaji wa kata, mtendaji wa kijiji, mpaka sasa wako ndani, Mheshimiwa Spika. Sasa nadhani kuna kila sababu sasa wakuu wa mikoa namna hii na wakuu wa wilaya namna hii wapelekwe shule hii mara tu program itakapoanza, waende wakafundishwe, sio tu semina, wapewe mafunzo maalum ya namna gani ya kutafsiri sheria ili wajue mipaka yao ya majukumu. Mathalan, unaona mkuu wa wilaya anatembea na kamati ya ulinzi na usalama. Ukimwangalia DSO ana kazi yake, OCD ana kazi yake. Sasa jambo hili akipata elimu mkuu wa wilaya wa namna hii ambaye anapenda kutembea na kamati ya ulinzi na usalama kila eneo, Itasaidia utawala bora na haki jinai, Mheshimiwa Spika. Na itoshe tu kusema, Mheshimiwa Spika, na kabla sijahitimisha, Mheshimiwa Spika, kesho asubuhi, Mheshimiwa Spika, mara tu ya kipindi cha maswali na majibu, kwa sababu nikiona wale wananchi hawajatolewa na kwa sababu wamekamatwa bila justification yoyote, nitakuja hapa na hoja ya dharura bungeni juu ya vitendo vinavyofanywa vya ukiukaji wa haki jinai vya mkuu wa mkoa wa Morogoro na mkuu wa wilaya ya Kilombero. Na baada hapo, Mheshimiwa Spika, na tuseme kwa dhati, vitendo, Mheshimiwa Spika, vimekuwa vikigharimu sana serikali. Utakumbuka, Mheshimiwa Spika, kuna kesi moja ya madai namba 4 mwaka 2020 ambayo Mheshimiwa mkuu wa wilaya aliyokuwa anaitwa Onesimo Buswero alihukumiwa na alishtakiwa kwa kesi ya madai na serikali ikaingia kulipa milioni 90 na yeye akalipa milioni 10 kwa sababu ya udhembe wa mkuu wa wilaya. Sasa hili eneo linasaidia kwenda kutoa mafunzo mahususi kwa viongozi wa namna hii ili serikali isiendelee kupata hasara. Hata Mheshimiwa Spika, watu wangu wamekusudia majira ya kesho, nao wanakusudia kuwashtaki viongozi hawa kwa katibu mkuu kiongozi, lakini pia watakwenda mahakamani kufungua shauri ya jinai dhidi ya mkuu wa mkoa wa Morogoro na mkuu wa wilaya ya Kilombero ili vitendo hivi vikome, Mheshimiwa Spika. Bado kusema, Mheshimiwa Spika, na mimi nitaungana na wananchi wangu kuwatetea mpaka mwisho. Asante sana na Mungu akubariki.
Asante sana Mheshimiwa Profesa Kabudi, mtoa hoja, uje uhitimishe hoja yako.
Mheshimiwa Spika, naomba nichukue fursa hii kukushukuru tena kwa kunipa nafasi ya kufanya majumuisho ya mjadala kuhusu mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria ya Shule ya Sheria Tanzania wa mwaka 2024, The Law School of Tanzania Amendment Bill 2024. Jumla ya waheshimiwa wabunge watatu wamechangia mswada huu: Mheshimiwa Ole Kaita, mbunge wa Kiteto, Mheshimiwa Seif Khamis Said Gulamali wa Manonga na Mheshimiwa Godwin Kunambi, mbunge wa Mlimba. Mheshimiwa Spika, maoni yaliyotolewa na wachangiaji wa mswada huu ni muhimu sana katika kuendelea kuimarisha shule ya sheria Tanzania. Na kamati imefanya kazi kubwa katika kuboresha mswada huu. Kuhusu kutamkwa kwa rais wa Chama cha Wanasheria wa Tanganyika, jedwali la marekebisho ya serikali limefanya hivyo, na ningependa kufafanua kwamba toka mwanzo halikuwa lengo la serikali kumuondoa. Tulisema anaweza kuwa mjumbe yoyote wa governing board ya Tanganyika Law Society, tukiamini kwamba ukienda by construction rais yumo kwenye statutory interpretation. Lakini Mheshimiwa Spika, unapotunga sheria wakati mwingine clarity ni muhimu. Kwa nitaka niweke wazi kabisa, rais wa Tanganyika Law Society hakuwa ameondolewa, by construction alikuwemo, lakini tumeona tuliweke wazi, na ndio maana schedule of amendment sasa tumemtaja. Lakini kwa kufanya hivyo, Mheshimiwa Spika, sasa tumeongeza, badala ya kuwa mtiva au amidi wa kitivo cha sheria au shule ya sheria, sasa wamekuwa wawili. Mmoja atatoka kwenye kitivo au shule ya chuo cha umma na mwingine ama kwenye kitivo au shule ya chuo kikuu binafsi. Mheshimiwa Spika, pamoja na hayo, naomba niliweke hivi. Dean au amidi au mtiva wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam aliwekwa sio tu kwa sababu nyingine, sibadili msimamo, lakini ningependa tuelewe katika mila, desturi na kunga za vyuo vikuu duniani, vyuo vikongwe vinapewa hiyo heshima sio kwa sababu vingine sio vyuo, vyote ni vyuo, lakini viko vyuo ambavyo kwa mila, desturi na kunga kwa Kilatini vinaitwa primus inter pares, first among equals. Kwa hiyo ningependa mijadala mingine inapokihusisha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kitivo au sasa shule kuu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kifahamike kuwa chenyewe ni primus inter pares, first among equals, na kwa kufanya hivyo hakidhalilishi kabisa vyuo vingine.
Lakini ili kuondoa tashwishwi na ili kuondoa hofu tumeona tuweke hivi. Lakini Mheshimiwa Spika, nimelisema hili ili tujue mila na desturi. Lakini kwa mujibu wa bunge hili, Mheshimiwa Spika, msimamo wa serikali ni huo. Tutakuwa sasa na wawili. Maoni mengine Mheshimiwa Spika, tumeyachukua yale ya jumla na naamini yatatusaidia kwa kadri tunavyoweza. Ni kweli kabisa Shule ya Sheria Tanzania tayari inatoa mafunzo kwa paralegals kwa mujibu wa sheria ya msaada wa kisheria sura ya 21 ya sheria za Tanzania, na tayari Shule ya Sheria inatoa mafunzo kwa mawakili wa serikali kutoka ofisi ya wakili mkuu wa serikali kwenye mambo ya usuluhishi, yani arbitration, na tayari pia inatoa mafunzo kwa niaba ya Tanganyika Law Society kwenye mambo ya CLE. Na wazo alilolitoa Mheshimiwa Kunambi la kuongeza wigo au kuongeza uga wa ambao watahusika na chuo hiko kuhusisha hao wengine ambao waliwataja, nalo litafikiriwa kwa sababu chuo hiki lengo lake ni hilo. Mheshimiwa Spika, nawashukuru sana waheshimiwa wabunge wote kwa michango yao mizuri. Tumepokea maoni mazuri ambayo yanalenga kuboresha sio tu mswada huu, hata masharti mengine ya sheria mama. Kwa ujumla, maoni na ushauri uliotolewa na waheshimiwa wabunge ni ushahidi kwamba suala la marekebisho ya sheria kwa lengo la kuboresha utekelezaji madhubuti wa sheria zilizopo linamhusu kila mmoja wetu katika bunge hili na ni jambo endelevu. Ndio maana kila mwaka serikali inakuja na mswada wa aina hii ili kuboresha masharti ya sheria zetu na kuzifanya ziendane na wakati. Mheshimiwa Spika, ninaomba kutoa hoja.
Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono. Asante sana Mheshimiwa Waziri. Katibu.
Kamati ya Bunge zima.
Kamati ya Bunge zima.
Na mtazamaji wa Bunge TV, Bunge linakaa kama kamati ya bunge zima kuweza kupitisha mswada huu ambao unajadiliwa leo siku ya kwanza ya kikao hiki, mkutano wa 16 bunge la 12. Ikumbukwe kwamba mswada wa sheria ya serikali unaojadiliwa ni mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria ya Shule ya Sheria Tanzania wa mwaka 2024, yani the Law School of Tanzania Amendment Bill 2024. Hivyo wabunge watakaa kama kamati ya bunge zima kuweza kupitisha kifungu kwa kifungu cha mswada huu, na baada ya hapo itasomwa kwa mara ya pili na kusomwa kwa mara ya tatu. Tuendelee kufuatilia.
Muswada wa sheria marekebisho ya sheria ya Shule ya Sheria Tanzania wa mwaka 2024. Kifungu cha kwanza.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha pili.
Kifungu kinaafikiwa.
Mheshimiwa Spika, kwenye jedwali la serikali inaonyesha kuna kifungu kipya immediately baada ya kifungu cha pili, kifungu kipya cha tatu.
Ambacho ni kipi hiki? Specialized training. Mheshimiwa Waziri, hii ndo ya hiyo specialized training, sio?
Tumeiweka kule kwenye tafsiri, alafu pia iko hapa kwenye kifungu cha tatu tumeongeza hiyo K kwenye yule mlolongo wa functions za majukumu ya shule. Kwa kule kwenye kifungu cha pili tumetoa tafsiri nini maana specialized kama kamati ilivyopendekeza, na hapa kwenye K sasa tumeweka kifungu chenyewe.
Sawa. Sasa mimi nataka kuelewa hizi specialized training zinazofanywa na law school ili ziweze kutofautishwa na zinazofanywa na vyuo vingine. Si lazima ziwe zina uhusiano na huko ku practice law, kwa sababu la sivyo vyuo vikuu vinavyofanya hizi Hizi specialized courses zitakuwa na utofauti gani yani na law school? La sivyo na chenyewe kitajigeuza kuwa kama vyuo vingine, wakati chenyewe ni maalum kwa ajili ya practice ama?
Kozi hizi ni zile ambazo kwa mfano sasa shule inatoa kozi ya paralegals ambayo sio shahada, lakini pia inatoa mafunzo haya kwa ya arbitration ambayo sio shahada, na hii ya paralegals inasimamiwa na NACTE, ndio maana kwenye bodi tumemuongeza mtu wa NACTE. Kwa hiyo hawatatoa shahada, lakini ni mafunzo maalum ambayo ni tailor made, hii bespoke, ukiondoa hiyo ya nani ya paralegal. Kwa mfano sasa tu na CAG alihoji kwamba mnatoa haya mafunzo lakini hamjaonyesha. Mwanasheria wakili mkuu wa serikali ameomba special course kwa ajili ya arbitration kwa watu wake. Kwa hiyo hizo ndio specialized course ambazo tumekuwa tunaziendesha, na CAG aliona ni vyema hiyo function, alishauri tuilete. Kwa hiyo hawatatoa shahada zote za degree, hapana, lakini ni kozi za muda mfupi ambazo zina malengo maalum na sio shahada ya vyuo vikuu.
Sikusudii kwamba ziwe shahada. Swali langu ni kwamba yani tutazitofautisha. Kwa mfano hii ya paralegal ni kabisa, kwa sababu hawa si wana practice law, hata kama sio watu ambao wana degree, lakini wana practice law. Kwa hiyo wakifundishwa na law school, na kwa sababu ile ni shule ya vitendo, inakuwa ni sawa, kwa sababu wanachotenda ni sheria. Lakini sasa kama tukiiweka hivi tulivyoweka, je, wakija kuanzisha kitu kingine ambacho sio cha hawa ambao wana practice law, kwa maana hii iliyowekwa hapa, mimi nataka tu kuelewa.
Hii kabisa mwenyekiti. Lengo lilikuwa linalenga hizi kozi ambazo tunazitoa kwa Tanganyika Law Society kwenye CLE na kozi ambazo tunazitoa kwa ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali na kwa wakili mkuu wa serikali. Sasa labda jinsi ya kukiweka ambazo zote zinaongeza ufanisi wa wao katika kupractice law, watu wa Tanganyika Law Society mawakili na wale wa wakili mkuu wa serikali. Kwa hiyo ndio lilikuwa ambalo linafanya hivyo, na ndio maana kwenye amendment hiyo ili kuweza kuleta labda maana tunaweza tukasema specialized training means practical training kule kwenye definition, ili kucapture hiyo, ili kweli ilenge practical. Labda kule kwenye definition tuseme specialized training means practical training, ili capture hiyo kwamba hapa tunakwenda kwenye practical training. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiona inafaa tuweke hivyo ili liondoe hiyo huo uwazi ambao unaweza baadaye ukaleta maana nyingine. Tuongeze neno practical ili
Nafikiri iwekwe hivyo kwa sababu la sivyo law school itaondoka kwenye lengo lake, lengo lake kuu, na lenyewe litaanza kutengeneza hilo tailor courses, alafu sasa tutajikuta kwamba imeacha ile core function yake. Likiongezwa hilo neno, waheshimiwa wabunge, litatuondoa kwenye mazingira ya hiki chuo kujigeuza na chenyewe kinaweza kutoa kila kozi. Lazima iwe ina uhusiano na kile ambacho ndio shughuli yao mama. Kwa nafikiri kama ulivyopendekeza kule kwenye definition iwekwe hiyo practical training. Wajumbe, waheshimiwa wabunge, kifungu kipya cha 3 kinaafikiwa?
Kifungu cha tatu cha zamani kabla iko kipya.
Sawa, sasa tutawauliza hivyo hivyo alafu baadaye tutakuja kubadilisha namba kwa pamoja. Kifungu cha 3 kinaafikiwa?
Kifungu cha 4.
Kifungu kinaafikiwa?
Kifungu cha 5.
Kifungu cha 5, si ndio?
Hiki cha tano anachohojiwa. Samahani waheshimiwa wabunge, tuvumilie kidogo.
Mtazamaji wa Bunge TV, hapa tukiendelea kumsubiri spika. Kinachojadiliwa muda huu ni mswada wa sheria ya serikali.
Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Schedules zilizoletwa. Sasa hivi tuko kwenye kifungu cha 5 cha huu mswada. Tuko kwenye kifungu cha 5. Hiki kifungu cha 5 ukisoma kinasema the Principal Act is amended in section 9 A in subsection 1 by deleting D and substituting it with one member representing faculties. Hiki si ndo ambacho sasa hivi huku mbele kimekuja kurekebishwa, lakini hapa hakijarekebishwa. Huku mbele kwenye 7 kinasema two dean of the faculty or two dean of the faculties of law or schools of law. Sasa si inabidi cha 7 kabla hakijarekebishwa cha 7, si inabidi kirekebishwe hicho cha 5? Maana cha 5 kikipitishwa na hii ya mmoja, alafu huku wawili tutawekaje? Hebu nisaidieni kama mimi ndio nimechanganya hapa mbele ama imesahaulika kubadilishwa hii ya 5. Hii ya 5 hapa kwenye A I D inasema one member.
Ninaona ya clause A
Sasa huku mbele tutakujaje kurekebisha kwenye 6, kwenye 7?
ya nadhani hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, na nadhani tumechanganya namba kwa sababu ya kuandika.
Ama imesahaulika?
Hiyo ya one member ilikuwa inahamia kwenye kifungu cha 9 cha sasa, ndio inaingia anarudi tena clause 7. Hayo ya one member yalikuwa inaingia kwenye clause 7 ya mswada wa awali. Sasa kwenye clause 7 ya mswada wa mapendekezo ndio tunakofanya mabadiliko haya yanayoleta one member, lakini kwenye 5 inakwenda kwenye swala zima la kwenye 5 inarudi kwenye zile functions za school, na 6 inadeal na kitu kingine.
Hebu niletee hiyo sheria iko hapo juu, imeandikwa nini? Haya.
Kwa nadhani tu
9 inarekebisha 9. Ngoja nitazame vizuri hapa. There shall be practical examination committee.
kwa sababu clause 5 na amend section 11
Hii ni ya examination committee. One member from Tanganyika, one member from office, two members representing faculties of law accredited. Ile Principal Act uko nayo hapo Mheshimiwa Waziri?
ndio ninayo.
Hebu tuende kwenye section 9.
Section 9, Mheshimiwa Mwenyekiti, ndio inadili na
Yeah.
Examination Committee.
Examination Committee ambao hapo tunapendekeza sasa pawe na one member representing faculties of law or schools of law from recognized higher education institutions, na ndio tunapendekeza kwenye hiyo ya 9.1. Alafu 9.2 tunapendekeza sasa kumuondoa principal na kumweka deputy principal kwenye kuwa secretary wa hiyo committee kwenye principal wake.
Kwa hiyo kwenye hii 9 mnapunguza idadi ya hawa wanaotoka kwenye faculties,
Ndio. Ndio, badala ya 2 anakuwa 1.
anakuwa 1.
Ndio, ndio.
Ah, okay, sawa. Halafu ndio mnamuongeza huyu wa vocational training,
Ndio tunamuongeza huyo wa. Ndio.
ana replace huyo mmoja, wengine wanaendelea.
Kwa tunamuongeza one member kutoka kwenye hii TVET, kutoka NACTE. Kwa walikuwa wawili, sasa yule one representing private universities tumemuondoa, tumewamaji wote wawili, alafu tumemuongeza sasa one member from the institution for recognition of technical and vocational training, accredited training. Kwa hao ndio wajumbe sasa.
Sawa. Sasa swali langu, huyu ameletwa kwa ajili ya ile specialized course ambayo iko kwa ajili ya paralegals, si ndio?
Ndio, kwa ajili ya paralegals.
Sasa hizi specialized courses hizi zitakuwa nyingi nyingi pale, yaani kwa sababu hawa ni examination ya the entire law school ambayo principal objective ya kuanzishwa kwake ni kutrain lawyers wanaoenda kwenye practice.
Ndio. Ndio. Ndio.
Huyu wa NACTVET anakuja kwa ajili ya specialized course ya hawa paralegals. Yaani mimi najaribu kuwaza yani tija ya huyu wa NACTVET anayekuja kwa ajili tu ya hii specialized course ya hawa paralegals, lakini hii ni bodi ambayo inashughulika na ile jambo kubwa zaidi ya hii shule ambayo kwa kweli ni kutrain hawa lawyers. Anapunguzwa dean kwa ajili ya NACTVET ambayo ni specialized course na ni ya muda. Kamati, maana nsimshikilie bango tu mheshimiwa hapa. Kamati, huyu NACTVET anaingia kwa ajili ya specialized course moja, na wakija wale wengine wa arbitration na wenyewe tunaongeza memba humu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa maelezo ambayo sisi tulitaka serikali itoe, ilikuwa ni kwamba ni kuwa specific na kutoa ufafanuzi kwamba hiyo specialized training itakuwa inahusu nini. Na kwa hiyo mfano waliotoa na walisema watarekebisha kwenye kifungu cha 11 katika kuongeza katika kifungu kidogo cha pili. Kwa hiyo haya marekebisho waliowasilisha ndo waliona kwamba ndio wanayotaka kufanya katika eneo ya specialized training.
Mheshimiwa, jamani, Mheshimiwa Waziri, na mimi ni mwalimu wangu kama ambavyo mimi ni mwalimu wa watu kadhaa humu ndani. Lakini hata hivyo mimi nafikiri bado wale deans wawili, tutakuja bado kwenye hoja ya wawe nani, lakini wale deans wawili ukiangalia primary role ya law school, huwezi kumreplace dean na mtu wa NACTVET ambaye anakuja kwa ajili ya specialized course kwa ajili ya hawa paralegals. Kama ni lazima wakati wa kuhandle mtihani wa hawa paralegals huyu awe invitee, tunaweza kuweka hapa provision ambayo ile hii committee, kwa sababu ni committee ya mitihani. Kule kwenye bodi ni swala lingine, lakini hii ni committee ya mitihani. Huyu wa NACTVET kwa nini asiwe invited wanaposhughulika na mitihani inayowahusu? Kwa sababu mingine haimuhusu, ili wale deans wabaki, kwa sababu hii ni inahusu practical legal training examinations za hawa lawyers ambao huyu NACTVET anakuja kwa ajili ya jambo moja tu linalomhusu. Sasa yeye ana
Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja tunaipata kabisa umuhimu wa hawa deans wawili au hawa wawakilishi wa public universities na private universities. Sasa wewe ndio mwalimu wangu wa kanuni. Ninaona umuhimu na naona umuhimu pia wa hata huyu bado kubaki mtu wa NACTE. Sasa kama tunaruhusiwa tukawaweka hawa wawili plus yeye, kwa sababu hii committee Haina mpaka wa namba, na atakachosaidia kwa sababu wenzetu wa NACTE wanadeal na wao ni competence based na law school ni competence based. Kwa hiyo anaweza bado akatajirisha mijadala ya mle, lakini nakubali kabisa hoja yako mwenyekiti, tukawa na hawa wawili plus yeye. Sasa sijui katika ngazi hii kikanuni ikiruhusiwa, sisi tunakubali, tunaafiki upande wa serikali kuwa na mwakilishi mmoja wa public universities, mwakilishi mmoja wa private universities na huyu mjumbe mmoja kutoka NACTE, ili kweli deans wawepo katika bodi hii muhimu sana ya mitihani. Hii ni bodi muhimu sana ya mitihani na ni vizuri wote wakawakilishwa. Sisi turadhi kuwaweka wote, sababu tuko kwenye ngazi ya kutunga sheria na hili ni wazo zuri.
Sawa. Waheshimiwa wajumbe, haya marekebisho yanayopendekezwa hapa, kwa sababu hii inahusu mitihani, na ukizungumzia mitihani nadhani wote tunaelewa hapa tumeshapata kuwa wanafunzi. Kwa hiyo wale madini wale wawili wabaki, kwa kweli wabaki. Na alikuwa anauliza mheshimiwa hapa, mimi ndo mwalimu wa kanuni. Kwa kweli mwalimu wa kanuni hizo kanuni kwa sababu zimenipa mimi mamlaka, sio mbunge mwingine. Kwa hiyo haina changamoto hii. Kule tumeongeza lile neno practice, hapa hawa madini wawili wabaki, aongezwe huyo mtu wa NACTVET kwa sababu yeye anakuja kushughulika na jambo moja tu. Waheshimiwa wajumbe, sasa hapa kabla hatujavuka kwanza, hiyo ilikuwa ngazi ya kwanza. Ngazi ya pili, hii D hii bado yenye two members representing faculties of law of accredited universities in Tanzania, kama ambavyo imerekebishwa hapa sasa hivi, nini faculties of law or schools of law, whatever the name. Issue ya waheshimiwa wajumbe hapa, Mheshimiwa Waziri wakati anahitimisha hoja wakati wa bunge, sio kwenye kamati, ameeleza kuhusu mabadiliko ambayo wabunge baadhi yenu hapa mmeyapongeza ya kuondoa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwenye hii shule kuu ya sheria, kwamba sasa hivi vyuo viko vingi. Huyu mmoja kutokea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, huyu mwingine ndio atokee penginepo. Kwa nini? Sio kwa sababu mimi nimetoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ni kama hoja zingine tu ninazozileta hapa. Jamani, dunia nzima sisi ndio tutakuwa wa kwanza. Sisi ndio tutakuwa wa kwanza kusema kwamba hatutambui tofauti za vyuo. Hakunaga huo utaratibu, na ndio maana kila mwaka unakwenda unarudi Afrika nzima huwa wanaorodhesha cha kwanza ni kipi, kipi kimekuwa huko. Hata hapa nchini si huwa vinaorodheshwa? Sio lazima kinachotajwa kiwe juu kila siku, lakini lazima ule utambuzi uko dunia nzima, wala sio hoja ya usawa. Yani kwenye hoja ya namna hii hakunaga usawa, yani kama yale tunataka hapa kutengeneza hoja kwamba tumetengeneza usawa, kila mtu yuko sawa. Hakunaga usawa wa sura hiyo, waheshimiwa wabunge, hakunaga usawa wa sura hiyo. Sasa tukisema kwamba kwa kuwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam pengine kinawatazama wengine vipi, hakuna kumtazama, ni sawa tu na mtu aliyesoma Harvard. Si lazima atasema amesoma Harvard, kwani anajitaja kila saa Harvard? Yaani hata kama hutaki kasoma Harvard, hata kama wewe unaona mnalingana akili zenu, lakini yeye ndo kasoma Harvard, wewe hukusoma. Sasa lazima tuweke hayo mazingira, yaani tusijitoe sisi kwamba jamani sisi hapana. Vyuo ni kweli viko vingi, pamoja na wingi huo, nafasi ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam bado iko pale pale. Mheshimiwa, umesimama sasa hapa, unajua niko kwenye kutumia vito kwa sababu hamna marekebisho yaliyoletwa hapa. Sasa sijajua kama unataka kushirikiana na mimi kwenye kutumia vito ama unataka kufanyaje. Nakupa nafasi alafu tunasonga kwenye hili, waheshimiwa wabunge.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru.
Mheshimiwa Ole Lekaita.
Mimi nilikuwa nasema tu kwa sababu tunaandika sheria na tumeshaandika vizuri sana, na kwa sababu yule anaye appoint actually ni waziri, hatafungwa akifanya hivyo, lakini kwenye kuandika tumeandika vizuri sana.
Uzuri wake hoja ilikuwa ni ya kiti, kwa hiyo hoja ya kiti kidogo itapata changamoto. Inaweza kuja kufanywa huko baadaye kwa sababu nyingine, lakini kwa ngazi hii, waheshimiwa wabunge, Kama nilivyosema, leo sio siku ya kutoa mafunzo kuhusu jambo hili, lakini uko duniani mlikonituma pia mlishanitumaga huko zamani na kodi zenu na nini, tushazunguka sana huko. Kwa hiyo dunia ndivyo inavyokwenda, dunia ndivyo inavyokwenda. Yaani nimesema leo sio siku ya kutoa mafunzo, tutatoa siku nyingine. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, kwenye hili kwa kweli halitakaa sawa kufikiri kwamba kwa kutunga sheria namna hii ndio tunafanya sawa. Hapana, kwa sababu na sisi tunajifunza kwa wenzetu na tunaona kwa wenzetu pia. Haitaonekana vizuri tukitunga sheria kama vile tuko kwenye vacuum, yani tuko mahali. Kwa hiyo nafikiri maelezo ya waziri yakiungana na haya imeeleweka, waheshimiwa wabunge, imeeleweka. Kwa hiyo wajumbe bado watakuwa wawili, mmoja atatoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na huyo mwingine atakapotoka popote ataungana. Tumeelewana? Wengine mnapiga makofi, wengine hampigi. Lakini huo ndio uhalisia, si mmetutuma duniani jamani kujifunza? Ndo haya haya tunayojifunza ni pamoja na haya. Asante sana. Sasa mwanasheria mkuu wa serikali umekaa na waziri hapo, tusaidiane kwa sababu hili hapa, kwa sababu tumeshakubaliana hawa wajumbe wanabaki, na kwa sababu uandishi wa yale maneno madogo madogo, ile Laws Revision Act inampa mamlaka mwanasheria mkuu wa serikali kama kuna mahali neno litakuwa limepungua, lakini hapa yarejeshwe yale maneno yaliyokuwa yanasomeka mjumbe kutoka, sijui ataitwa dini chochote, mimi sijui. Huku nimeona Mtiva na mnini Amidi.
Kama unavyokumbuka, niliporudi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na kuombwa kuwa katibu wa baraza la chuo, nilipeleka pendekezo kwenye baraza la chuo kwamba kila mtu ni mkuu, mkuu, mkuu wa idara, mkuu wa kitivo, mkuu wa shule. Kwa hiyo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na ndio ukongwe huo, tukawaomba watu wa BAKITA, Baraza la Kiswahili Tanzania, Baraza la Kiswahili Zanzibar na Taasisi ya Taaluma za Kiswahili Chuo Kikuu kuja na maneno mapya. Kwa hiyo istilahi mpya ni kama ifuatavyo. Dean of Faculty. Faculty ni kitivo, na kitivo ni neno tumelitoa kwa lugha ya Kisambaa, Kikamba na Kipare. Sasa tukasema mkuu wa kitivo anaitwa Mtiva, lakini mkuu wa shule anaitwa Amidi, na mkuu wa idara anaitwa Mudiri, na principal wa college anaitwa Rasi, na college inaitwa Ndaki.
Sawa. Asante sana. Waheshimiwa wajumbe, tuko ambacho kilikuwa hakina mabadiliko, sasa inabidi yaje. Tumeelewana vizuri? Kifungu hiki, kifungu cha 5 cha kwenye ibara kinachorekebisha kifungu cha 9 hapa ambapo panasomeka one member representing faculties of law, itasomeka kama ambavyo uko, itasoma Dean of University of Dar es Salaam alafu na mwingine, ili wawili wote waweko hapa, alafu ndo anafuata huyo anaactivate. Imeeleweka? Waheshimiwa wabunge, kifungu cha 5 kinaafikiwa.
Baada ya kifungu cha 5 immediately kuna kifungu cha 6 kilichopendekezwa na serikali.
Kifungu cha 6 kilichopendekezwa na serikali, waheshimiwa wabunge, kifungu kipya kinahusu si chini cha mabadiliko ya 11 ndio hicho. Kinahusu mabadiliko kwenye kifungu cha 11 cha ile sheria mama, na kinazungumzia wale sifa za wale wanafunzi. Kifungu kinaafikiwa. Kifungu kipya cha 6 kinaafikiwa.
Kifungu cha 6 cha zamani.
Kifungu cha 6 cha zamani kinaafikiwa.
Kifungu cha 7 kina marekebisho ya serikali na kamati ya Katiba na Sheria.
Kamati, nadhani marekebisho yenu ndio aliyachukua Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye eneo hilo kulikuwa na marekebisho mapendekezo ya kamati, lakini kwa maboresho ambayo tunaona serikali imekuja nayo, manake wametanua wigo wa uwakilishi, kwa hiyo tunaungana nayo kama walivyorekebisha.
Mheshimiwa Waziri, hiki si ndio kinahusu membership ya board?
Mheshimiwa Mwenyekiti, yale maelekezo, sio maelekezo, yale maamuzi tuliyofanya ya kutaja University of Dar es Salaam School of Law hapa ndio mahali pake pia.
Sasa hapa kwa sababu ulikuwa umeshaweka two dean of the faculties of law or schools of, kwa hiyo inakuwa moja University of Dar es Salaam anaongezeka na huyo mwingine.
Sawa sawa.
Sasa kulikuwa na ile hoja ya President of Tanganyika Law Society ametajwa moja kwa moja. Halafu
Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeongeza memba mmoja ambaye yeye hana digrii ya sheria lakini anaweza kuwa na digrii katika mambo ya finance, planning, human resources au administration. Huyo naye ni mpya tumemuongeza.
Hii kwenye mswada inasomeka Deputy Attorney General, si ndio? Registrar of the Court of Appeal, Director responsible for legal services from the Ministry responsible for legal affairs, Dean of, hii ndo umeleta wawili, kwa hiyo hapa ndo wanaingia wale wawili. One member from the Governing Council of Tanganyika Law Society, hapa ndo anaitwa president, si ndio? Kwenye marekebisho mbona ilikuwa inasomeka D wakati D huku inahusu dean? Unayo yale marekebisho yako mheshimiwa?
Baada ya ile C ya Director responsible for legal services from the Ministry responsible for legal affairs, D sasa ndio inamuingiza huyu sasa President of Tanganyika Law Society, na yule one member wa Governing Council bado tena anabaki. Kwa hiyo TLS itakuwa na president, lakini pia itakuwa na one member kutoka kwenye Governing Council. Kwa hiyo TLS watakuwa na wajumbe wawili.
Na huyu wa Public Bar Association anaondoka au anakuwepo? G kwenye mswada.
Bar Association, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna Public Bar Association ya Mastate Attorney.
Ndio.
Ya, huyu sasa naye anaingia, anabaki, anaingia yeye.
Kwa hiyo anabaki, anakuwepo. Sasa kama huku huyu anaitwa one member representing the Public Bar Association, hawa hawana kiongozi
Na president.
Na wenyewe wana president.
Ndio, wana president.
Hasa kama kwa sababu wao sio sawa na Law Society, lakini kama na wao wana kiongozi na ndo kachaguliwa, si ndo aje huyo huyo ama?
Mheshimiwa Mwenyekiti, ni sahihi.
Kwa sababu lazima tuende ile
Maadam tumebadilisha kule kwa Tanganyika Law Society, hivyo hivyo kimantiki na ndio
utungaji wa sheria huwa unaenda ni mserereko ama inaitwaje? Sawa, sasa turudi hapa kwenye E, one member baada ya kumtaja tayari rais wa TLS, hapa kwenye one member from the Governing Council of Tanganyika Law Society, kwa sababu rais yule wa TLS ndio mwenyekiti wa ile Governing Council. Huyu member ni lazima atoke kwenye Governing Council. Ehe, hebu mheshimiwa.
Mheshimiwa Spika, sisi kwa marekebisho yaliyoletwa na kamati
Ndio.
Sisi tumesema akiwepo president pale awepo ni mwakilishi tu anayetokana na Tanganyika Law Society, kwa sio tena member of the governing council, kwa sababu hii ndio ilikuwa original position.
Najaribu kuwaza hivi kwa sababu yule president ye tayari ni member wa Governing Council by virtue of his position, lakini pia ndio mwenyekiti. Sasa huyo akisema one member from wao wanaweza kwa sababu anaye appoint ni waziri, anaweza akatoka mle kwenye governing, lakini pia anaweza kutoka nje kulingana na mambo yanayokuwa si mambo, samahani, pengine watu, kwa mfano sasa hivi rais wa TLS pengine ni mwanaume na anatafutwa mwanamke mwenye pengine si ni Mwenye sifa tofauti na rais, na kule kwenye Governing Council akawa haonekani. Kwa nini asiweze kutafutwa nje ya Governing Council? Kwa sababu tayari rais anatoka Governing Council na yeye ndio mwenyekiti, ili kutoa huo mwanya maadamu wajumbe wawili wanatokea TLS. Ama mimi ndo peke yangu jamani, na mimi ni wakili, maana watu wanaweza
Hapana, tuna afiki kabisa Mheshimiwa Mwenyekiti, hiyo ni sahihi kwamba tuondoe ile the governing council iwe to one member from Tanganyika Law Society ili
kwa sababu tayari rais anakuwa ametajwa na yeye anatoka kwenye council. Kwa hiyo hapa walikuwa wameleta kamati ya Utawala, Katiba na Sheria katika marekebisho yake ya mwanzoni walitaja hii ya president ambayo tayari serikali imeleta, lakini walileta pia hii ya kusubstitute hii ya one member from the Governing Council of the Tanganyika Law Society na kuleta iwe one member representing Tanganyika Law Society, kwa sababu hii nyingine president wa Tanganyika Law Society anaingia by virtue of his position, lakini huyu mwingine anakuja kwa ajili ya maslahi ya Tanganyika Law Society. Asante sana. Waheshimiwa wajumbe, hii ndo mmeongezea hiyo 3 years experience kwa sababu ilikuwepo tangu mwanzo, Mheshimiwa Waziri. Hii 7(1)(i), one member who possesses at least, kwa marekebisho ni kwenye experience.
Kwenye, yeah.
Sawa. Waheshimiwa wajumbe, kifungu cha 7 pamoja na marekebisho ya serikali na marekebisho yaliyoingizwa baadaye baada ya marekebisho ya serikali na marekebisho ya kamati yetu ya kudumu ya Bunge ya Utawala, Katiba na Sheria kwa ajili ya kuongeza yule memba wa kubadilisha badala ya kuwa memba wa council kuwa memba wa Tanganyika Law Society yanaafikiwa. Asante sana.
Kifungu cha 8.
Kifungu cha 8 kinaafikiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kutakuwa na renumbering baada ya kupitisha vifungu hivyo. Kutoka kifungu cha 3 mpaka cha 8 sasa vitakuwa kifungu cha 4 mpaka cha 10.
Marekebisho ya namba kwenye hivi vifungu yanaafikiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati ya Bunge zima imekamilisha kazi yake.
Bunge linarejea.
Mswada wa sheria ni mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria ya Shule ya Sheria Tanzania wa mwaka 2024. The Law School of Tanzania Amendment Bill of 2024, na bunge limeweza kukaa kama kamati ya bunge zima na kuweza kupitisha vifungu hivyo. Baada ya hapo bunge litarejea na mswada huu utasomwa kwa mara ya pili na kusomwa kwa mara ya tatu. Na baada ya hapo mswada utaweza kupelekwa kwa rais na rais ndio anaweza kuidhinisha na kusaini na kuwa sheria kamili. Tuendelee kufuatilia.
Mheshimiwa, tuketi. Mtoa hoja, taarifa.
Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 102 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la mwaka 2023, napenda kutoa taarifa kwamba kamati ya Bunge zima imeupitia mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria ya Shule ya Sheria Tanzania wa mwaka 2024, The Law School of Tanzania Amendment Bill 2024, ibara kwa ibara na kuukubali pamoja na marekebisho yaliyofanyika. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja kwamba mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria ya Shule ya Sheria Tanzania wa mwaka 2024, The Law School of Tanzania Amendment Bill 2024, kama ulivyorekebishwa na Katika kamati ya bunge zima sasa ukubaliwe. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono. Mheshimiwa Waziri, asante sana. Na sasa baada ya kufanya hilo, waheshimiwa wabunge, sasa nitawahoji kama ilivyo ada. Wabunge wanaoafiki hoja ya Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria kuhusu mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria ya Shule ya Sheria Tanzania wa mwaka 2024, yani The Law School of Tanzania Amendment Bill 2024, waseme ndio. Wasioafiki waseme sio. Wote mmeafiki. Wote mmeafiki, asante sana. Katibu.
Muswada wa sheria kwa ajili ya kufanya marekebisho ya sheria katika sheria ya Shule ya Sheria ya Tanzania kwa lengo la kuondoa mapungufu ambayo yamebainika wakati wa utekelezaji wa masharti ya sheria hiyo, yani a bill for an act to amend the Law School of Tanzania Act in order to address various challenges observed in its implementation, kusomwa mara ya tatu.
Waheshimiwa wabunge, mswada umeshasomwa kwa mara ya tatu. Na kwa utaratibu wetu, maana yake sisi tumeshamaliza kazi yetu ya kutunga sheria hii ambayo ni ya marekebisho, na kwa sababu kama ilivyoelezwa kwamba kulikuwa na changamoto ya utekelezaji wa sheria ambayo tulitunga hapo awali, basi tumefanya hayo marekebisho ili utekelezaji uwe na tija zaidi. Na sasa baada ya hatua hii ya kusomwa mara ya tatu, tutampelekea Mheshimiwa Rais ili na yeye aweze kufanya kwa sehemu yake kwa mujibu wa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kisha fanya hivyo, waheshimiwa wabunge, basi tutaweza kuwapa taarifa kama ilivyo ada. Kwa hivyo nitangaze rasmi kwamba mswada wa sheria marekebisho ya sheria ya Shule ya Sheria Tanzania wa mwaka 2024, yani The Law School of Tanzania Amendment Bill 2024, umepitishwa rasmi na Bunge. Baada ya kusema hayo, waheshimiwa wabunge, nimpongeze Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali, na kwa kweli na watendaji wote wa Shule Kuu ya Sheria, shule ya Sheria, tunawatakia kila laheri katika utekelezaji wa sheria hii. Na waheshimiwa wabunge, asanteni sana kwa ushiriki wenu, na kamati yetu ya Utawala, Katiba na Sheria tunawashukuru sana kwa kazi nzuri ambayo imeifanya ya kuishauri serikali mpaka imekuja na marekebisho hayo mbalimbali ambayo inaufanya mswada wetu huu uwe na tija zaidi. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kazi nzuri. Makamu mwenyekiti, mwenyekiti na wajumbe wote wa kamati hii, asanteni sana. Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru kwa ushirikiano wako wewe pamoja na mtangulizi wako ambaye ndio mswada huu ulianzia kwake, lakini tunakushukuru kwa ushirikiano uliotoa kwa kamati kwa kusikia waheshimiwa wabunge. Asante sana. Wabunge, naahirisha shughuli za bunge mpaka kesho saa 3 kamili asubuhi.
Mtazamaji wa Bunge TV, tumefika mwisho wa matangazo kutoka hapa bungeni, ambapo kikao hiki cha kwanza ndo kimeisha kwa staili hiyo, na huu ndio mkutano wa 16 bunge la 12. Ikumbuke kwamba asubuhi kulikuwa kuna hati za kuwasilisha mezani, kulikuwa kuna maswali ya kawaida, na baada ya hapo mwenyekiti wa kamati maalum alitaka bunge lipokee taarifa ya kamati maalum iliyoundwa kuchunguza mgogoro wa ardhi kati ya mwekezaji kwenye shamba la Malonje na vijiji vilivyozunguka. Mjadala huu ulisemwa kwa muda mrefu sana, na baada ya hapo jioni hii kulikuwa kuna mswada wa sheria wa serikali ambao ulisoma mara ya pili na umesoma kwa mara ya tatu. Mswada wa sheria marekebisho ya sheria ya shule za sheria Tanzania wa mwaka 2024. Ulikuwa na mimi Zanel Chiza, nilikuwa na Kalunde Mahimbo, upande wa lugha alama alikuwepo Habibu Purute pamoja na Jane Malumbo. Tukutane tena kesho asubuhi, kikao cha pili saa 3 kamili asubuhi.